Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niulize siku yako imeanza vipi? Nashukuru Mungu ambaye ametuongoza usiku kucha, amekuwa pamoja nasi hadi umbali tumefika. Sifa na utukufu ni kwake. Karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa ni siku njema, siku ya Tuesday. Mungu amekuwa mwaminifu. Karibu tuendelee pale kwa pamoja, na hapo jana tukawa tunasemezana kwamba ni vipi yani ni vipi tutaushinda ulimwengu. Of course kuna mambo mengi ambayo tutakumbana nao katika ulimwengu huu, katika safari zetu, katika shughuli zetu zote. Utapata kwamba mara nyingi tutakumbana na mambo mengi tu, lakini basi tukajifunza hapo jana ni vipi tutaushinda ulimwengu huu. Maana Biblia inasema vipi? Duniani mnayo dhiki, lakini jipe moyo, maana kama nilivyoshinda nanyi pia mtashinda. Kwa hivyo kama vile Kristo alivyoshinda, nasi pia tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, tupate kuendelea hapo jana. Kama ulimisa hapo jana, hukuwa pamoja nasi hapo jana, enenda tu pale kwenye mtandao wetu, enenda tu pale kwenye mtandao wetu, naongea kuhusu, nenda pale kwenye YouTube channel yetu pale, tafuta tu Victor Mandala Himizo, utatupata pale moja kwa moja, na ama Himizo na Victor Mandala. Hakikisha kwamba ukishapata ujumbe huo, ama kama unatizama asubuhi ya leo, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification kwa hapa juu, then usisahau ku click notification bell. Ukiclick your notification bell, anytime tunapoenda live ama tukiupload chochote, unakuwa notified through the Gmail account ambao umepeana free of charge, na baada ya kuwa notified pale moja kwa moja inakutumia mpaka topic na kadhalika. Kwa hivyo basi itakusaidia sana ili usiachwe nyuma tunapoenenda pale kwa pamoja. Kwa hivyo basi la muhimu pale ni click neno subscribe ambayo iko hapa chini. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini, na muda ukiruhusu weka comment yako hapa chini na copy the link and share. Naam, niruhusu pate kuenenda pale kwa pamoja hii leo. Ningependa tuvuke moja kwa moja, na kabla tuvuke pale katika kitabu cha Yakobo, jiandae tuingie katika kitabu cha James. Nikukumbushe kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, labda una swali, maoni, ungependa tusemezane kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza kanipata nayo, labda upige simu, utume ujumbe pale na kadhalika. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Yani uko pale, labda unataka pia kutuma sadaka zako ili baada ikapate kuwa complete, ni papo hapo ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tuenende pale kwa pamoja, tusome katika andiko hii leo kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 5. James chapter 5 verse, chapter 1 I mean, verse 5, kitabu cha Yakobo. Maandiko yanasema vipi? Kwamba lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa Kiingereza sema hivi: if any of you lacks wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and uprights not, and it shall be given to him. Baba Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Twakushukuru Mfalme, maana wewe ni mwema. Nena pamoja nasi Baba, na pungua uzidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani ukapate kunena nasi asubuhi ya leo. Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe. Shika usukani kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Amen. Naam, napoangalia katika andiko hili pale ambapo tumesoma ni kwamba Biblia inasema kwamba yeyote kati yenu akipungukiwa na hekima. Na nikwambie kwamba katika kila kitu katika maisha haya tunahitaji hekima ya Mungu. Iwe ni katika kudumisha ndoa yako. Biblia inasema vipi kwa wanaume? Nawaambia kwamba wanaume ishi na wake zenu kwa hekima. Kwa hivyo hata iwe kwa ndoa tunahitaji hekima. Naam, ukienda pale kazini kukaa na bosi wako, chochote kile wahitaji hekima. Naam, labda ku apply kazi, unapoenda pale unafanya interview, wakati unahitaji kujibu maswali, wahitaji hekima. Na kufika mahala ambapo labda wasafiri wakutana na watu, umekutana na wazito fulani, wahitaji hekima. Hekima ikikupungua, ikikuishia, na kuambia kwamba kuna opportunities in life ambazo unaweza ukapoteza.
Kisa na maana ni hekima. Kuna watu walio na masomo zaidi, lakini kwa kukosa hekima walikosa kupata vitu ambavyo walistahili kupata, walikosa kupata nafasi ambazo walistahili kupata maishani. Kisa na maana ni kukosa hekima. Na ombi langu kwamba Mungu akupe hekima, maana twahitaji hekima in every step of life. Kwa hivyo kwa kila jambo tunalolitenda twahitaji hekima ya Mungu. Si hekima tu, naongea kuhusu hekima ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anapokupa hekima, kuna watu ambao ukiwaangalia labda hawana masomo sana, ukiwaangalia labda wanakaa ni kama wako tu hivyo, lakini wakiwa na hekima ya Mungu kuna nafasi wanazipata, kuna opportunities. Kuna mtu labda umemwona amekaa kwa kampuni fulani pale ambapo wanakaa watu wasomi, lakini ukiona huyo mtu anakaa ni mtu ambaye hajasoma, anakaa ni mtu ambaye amechapachapa, lakini amekaa pale siku nyingi. Kisa na maana ni hekima ya Mungu. Ana hekima ya Mungu ambayo inamsaidia kukaa na watu, inamsaidia. Kuna hekima ambayo, kuna akili ambayo utapata darasani wakati unaenda kusoma. Nakumbuka kuna jamaa mmoja ambaye alifika mahali alikuwa msomi sana. Na kwa kuwa msomi sana, alipata first class honors katika civil engineering, alikuwa number 1 East Africa mzima, alikuwa top number 1 East Africa mzima kwa civil engineering. He first class alikuwa ametop. Lakini la kushangaza pale ni kwamba licha kwamba alitop, hakuwa na hekima ya kuishi na watu. Nakumbuka mzee mmoja akikaa na yeye wakaongea, alafu akasema huyu, na huyo mzee alikuwa ni babake mzazi, na akafika mahali akasema huyu akili ya masomo anayo, lakini hekima ya kuishi na watu hana. Huyu ni mzee alikuwa anaongea. Unajua wazee wanasema pahali mzee anaweza akaona akiwa ameketi, kijana hata ukipanda juu ya mti hutaona. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba unapokosa hekima itakunyima vitu vingi. Kuna watu hawezi kaa kwa ndoa zao, kisa na maana ni kosa hekima. Kuna watu vitu vingi hawezi akafanya. Kuna kazi hawezi akapewa kwa kosa hekima. Unajua pahala ambapo tumefika, wakati mwingine huwa nakaa katika panel ya kurecruit na kuajiri, na wakati mwingi tunapokaa pale tukiongea, watu wanakuja wengi, wana makaratasi kweli, wana papers kweli kweli, lakini hekima ya kaa na watu wengine hawana. You know, that aspect of being a team player haipo. And that one imenyang'anya wengi nafasi nyingi sana, kwa sababu they don't have that spirit of team player. Hawajui kaa na watu, hawajui kufanya kazi na wengine. Kuna mtu, there is somebody that I know, a very good mfanyikazi mzuri sana pahali fulani, lakini kile kinamnyima nafasi katika kampuni hiyo ni kutokujua kuishi na watu. Let me tell you, kujua kuishi na watu wakati mwingine haifunzwi shuleni. Huwezi enda kaenda shuleni ati nataka kujifunza kuishi na watu. Hapana. Ni hekima ambayo Mungu anakupa. Na ni ombi langu kwamba Mungu akakupe hekima. Kuna wengi wamepoteza opportunities kwa kukosa hekima. Na ni vipi tupata hii hekima? Tupata vipi hiyo wisdom, God's wisdom? Twaipata vipi? Kuna mmoja kwenye Biblia aliomba, akawa na nafasi ya kuomba vitu vingi, lakini akafika mahali akasema, kile ambacho nahitaji tu ni hekima. Ombi langu kwamba Mungu akupe hiyo hekima. Na atakupa vipi? Ni vipi, jinsi gani tunaweza tukapata hiyo hekima? Ni kwa njia ipi? Maandiko yamesemaje? Pale ambapo tumesoma siku hii ya leo, mpendwa msikilizaji, tumesoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hekima wala hakemei, naye atapewa. Hekima yatoka kwa Mungu. Hekima haitoki kwa vitabu. Hekima haitoki kwa jela na kufunga uende jela upate hekima. Hapana, haiwezi toka jela. Hekima haiwezi toka tu kwa vyovyote vile, bali yatoka kwake Mungu. Kwa hivyo amesema yote akipungukiwa basi aombe kwake Mungu ambaye hupeana hiyo hekima pasipo kuwa na ubaguzi wowote. Ni ombi la kwamba Mungu akakupe hekima siku ya leo katika kila jambo. Maana in life, in whatever steps we take in life, katika kila hatua ambayo tutachukua maishani, tunahitaji hekima ya Mungu. Kwa vyote ambavyo tutafanya, mpendwa msikilizaji, tunahitaji hekima ya Mungu. Na let me tell you, hekima ya Mungu mojawapo ni ipi? Wakati ambapo unataka kufanya chochote maishani, unataka kuchukua hatua yoyote, you are about to make whatever decision that you are about to make. Let me tell you, hekima ni kumuuliza Mungu kwanza. Hekima ni kumtanguliza Mungu. E Mungu, unajua kuna mmoja alifika mahali, naongea kuhusu Daudi, alikuwa na hekima aina yake. Anasema, Mungu, naenda vitani. Je, nitashinda hivi vita? Mungu, je, niende vitani humu?
Anauliza. Wachana vile ambavyo wengine wetu wafika mahali umeshapata binti unataka kuoa, unasema Mungu, si ni huyu ambaye anahitaji kuoa. Si ati unasema si ni huyu, yani ushachagua, ushajipanga. Lakini hekima ni kabla uchague, kabla ufanye uamuzi. Umefika umri wa kuoa, kuolewa, unafika mahali unaambia Mungu, nielekee upande upi? Should I go left or right? Where should I go? Should I go in front? Should I just kneel down? What should I do? Hiyo ndio hekima. Yaani unamtanguliza Mungu ili katika kila jambo kabla uchukue hatua yoyote. Sometimes it looks foolish, inakaa kama ujinga, lakini wacha nikwambie, hiyo ndio hekima. Unamwelekeza Bwana, unamwambia Mungu asante kwa kila jambo. Unapopata maankuli, ni chakula kidogo, labda mjapata chakula cha kutosha, umepata tu ndizi, afaa ule ndizi, unashukuru Mungu kwa ajili ya hilo ndizi, maana kama si Mungu ungepata. Kwa hivyo hekima commands us kwamba tumtangulize Mungu in everything. Before I do anything, Mungu nimtangulize mbele. Na hiyo ndio hekima. Na Mungu atanisaidia, Mungu atakusaidia, tasonga mbele zaidi. Kwa hivyo hekima ya Mungu ni wakati ambapo twamtanguliza Mungu katika kila jambo. Kabla uchukue hatua yoyote, unamtanguliza Mungu na mambo yote yatakuwa shwari. Kwa hivyo kwa yule ambaye alikuwa anauliza hekima ni vipi, nitapataje hekima? Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kwamba lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote. Aombe dua kwa Mungu. Aombe. Ombi langu kwamba Mungu atatufungua macho, Mungu atatufungua akili zetu, Mungu atatusaidia tuwe watu wa kujua kwamba tunahitaji hekima katika masuala kadha wa kadha. Kuna ndoa nyingi ambazo zimevunjika kwa sababu ya kukosa hekima. Kuna watu wamefutwa kazi kwa sababu ya kukosa hekima. Ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu akuhekimishe, Mungu akusaidie kwamba in everything that you do ukamtangulize na akuhekimishe, na anapokuhekimisha you will never fail. Kuna biashara zilianzishwa zikaanguka kwa sababu kuna pahala hekima ilikosekana. Kuna watu ambao walifika mahali wakaharibu urafiki kwa sababu ya kukosa hekima. Ulifika mahali ukaanza kuongelesha mwenzako vibaya, ukamwambia wewe ukiwa na akili unaweza kufanya vile ulifanya, kumaanisha kwamba unamwambia hana akili. Ulikosa hekima. Hata kama hana akili, kuna vile ambavyo ungemwambia haingeharibu uhusiano wenu. Mungu akusaidie, akuhekimishe katika kila jambo, however small or big, akuhekimishe na upate kufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na katika yote wacha Bwana akuhekimishe. Na ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo popote pale ulipo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu na Mungu akutende wema. Maana maandiko yanasema vipi? Ibada haijakamilika pasipo matoleo, na vile vile pia usiingie nyumbani mwa Bwana mkono mtupu. Kwa hivyo basi ni vema tuweze kutoa sadaka zetu ili ibada ikapate kuwa complete. Unatoa wapi? Kupitia kwa nambari ya 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende. No, click notification bell iko hapo chini na Mungu akutende wema. Tuadiane hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukiendelea zaidi. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikisema ni ombi langu kwamba Mungu akuhekimishe. Na ni vipi basi twapata hekima? Maana katika kila kitu maishani twahitaji hekima, lakini ni vipi twapata hiyo hekima? Mungu akutende wema. Shalom, subscribe and bye bye.